Nipo hapa kwa niaba ya rafiki zake na KingZedy. KingZedy ni mtu ambaye tumekuwa marafiki tangu hapa na pia tumekuja kuwa marafiki tena sehemu nyingine huko Dar es Salaam ambapo tulikuwa tunafanya kazi katika kampuni moja. Tumekuja kwa ajili ya kumsindikiza mwenzetu. Mtatamani niongee sauti kubwa, lakini sina, kwa sababu hapa penyewe najitutumua, tunajitahidi ili tusikilizane. Ni kwa hali ya kushangaza sana, yaani hakuna baina yetu anayeweza kuamini kwamba hatumuoni tena rafiki yetu, lakini hatuna budi kwa sababu ni mpango wa Mungu. Naomba niokoe muda kwa kuwakilisha mchango au michango yetu. Mchango wa kwanza tuliweza kuchangia 100,000 kwa ajili ya kuongezea jeneza, lakini mchango wa pili pia tumekuja na bahasha ambayo ina thamani ya 100,000 pia, tunaomba tumkabidhi mama. Mchango wa tatu.
Poleni sana sana kwa msiba huu mzito uliotutokea. Huu msiba ni mzito sana. Huu msiba umetugusa wote. Umetugusa watu wa Ndola, umetugusa watu wa kata Nsalala, umetugusa watu wa pande zote nne za dunia. Niwape pole sana wote tulioguswa na huu msiba. Sitakuwa na mengi zaidi ya kusema pole.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Nami niungane na wengine kushiriki majonzi haya. Inawezekana mimi ndo nimeguswa zaidi kwa sababu huyu alikuwa ni kaka yangu. Kitoa uwenyekiti huu wa vijana wilaya ya Mbeya vijijini, lakini alikuwa ni kaka yangu. Amenifundisha mengi, amenilea. Nisiongee mengi ila moyo umeghafilika. Nitumie fursa hii kuwapongeza upande wa serikali kwa maandalizi mazuri. Nitumie fursa hii kuwapa pole vijana wenzangu wote. Mimi ndiye mwenyekiti wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbeya vijijini, ni mzaliwa wa kata hii ya Nsalala. Nimekuja hapa pia na salamu za mheshimiwa mbunge ambazo nitamkabidhi baba yangu Tobias Sanga. Mheshimiwa mbunge tumempigia simu na yeye amesema tuwasilishe salamu zake za rambirambi. Lakini wapongeze vijana wa itifaki. Ndugu yangu Mwampashi, nitumie fursa hii mumsindikize mwenzetu kwa heshima zote. Niongea kama kiongozi wenu, nendeni tukamsindikize mwenzetu. Msiba unaacha mafunzo mawili. La kwanza linatuachia tafakuri ya kuendelea kuishi hapa duniani. La pili linatuachia maandalizi ya kumkaribia Mwenyezi Mungu. Niwashukuru sana, asanteni sana.
Familia poleni sana, kanisa poleni sana, kitongoji poleni sana, Chama cha Mapinduzi poleni sana. Ni ukweli ambao haujafichika. Wachungaji wamesema maneno ya Mungu hapa ambao yamekuwa yakitupa funzo sisi, na wangeendelea zaidi. Wametukumbusha kwamba tusimulilie huyu sasa, tujililie nafasi zetu, maana yeye amemaliza kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi ngazi ya tawi, wilaya, kata na wilaya tumeweza kuguswa na msiba huu kwa hali na mali.
Tumeweza kupata kiasi cha shilingi 166,000, tukatumia shilingi 36, na kwenye bahasha sasa tunamkabidhi mfiwa shilingi 130,000. Hii ni kuonyesha jinsi gani ambavyo watu wa Mungu tunatakiwa kudumu katika upendo ule ule ambao alituagiza.